Nasikitisha sana. Hivi kweli leo Faridi ni wa kunifuata mimi nyumbani kwangu na mapanga na kunitishia maisha?
Astaghfirullah.
Yote ni kwa sababu ya kumuongoa yeye kuachana na hiyo njia ambayo ni mbaya mbaya kwake, kufuata njia ambayo imenyoka.
Da, hivi kakangu kwa nini anapotea kiasi hichi? Yaani akili zake sijui zipoje siku hizi.
Mimi nilijua atakuwepo hapa nyumbani, niweze kufika hapa atimize hiyo azma yake aliyokuwa akitaka kuifanya. Ila tu akifika mfikishie taarifa hii kwamba mimi sitoacha hata siku moja kumkanya yeye au kumlingania yeye juu ya hayo masuala yake anayoyafanya.
Haya, nashukuru shehe wangu kama mpo pamoja na sisi na yeye pia, kama mtajitahidi kadri ya uwezo wenu kumweka sawa, mimi nitashukuru sana. Maana mvivu.
Basi inshallah hakuna shida juu ya hilo. Mimi naomba niondoke kwa wakati huu, ila usiache kuzifikisha salamu zangu.
Ah, tusamee bure shehe wangu.
Inshallah hakuna shida juu ya hilo.
Hivi mwanangu, hivi unaonaje hawa masheha wa siku hizi hawa masheha hawa maana siku hizi kila akipita hapa mawaidha, oh, kaswali, kuswali, kuswali. Hivi unaonaje?
Mashehe.
Eh.
Kwani wewe unawaona wewe eh?
Nani? Mimi? Mizinguzi tu hawana chochote mwanangu, kila ukikutana nao kuswala, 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 ana seleli yani wewe ni sio wapo moja yani wale.
Sasa mimi yule kifupi.
Simpendi yule, wa kifupi. Yule kama bengani yule. Huyo huyo.
Bwana
Yule. Sasa mimi nakukubali wewe mwanangu wewe.
Kwani mwana mimi mwanzo mimi namba mtu kabisa makavu hivi.
Mm.
Eh.
Ah, wewe noma. Wala wewe. Eh.
Mimi mwanzo mimi namba mtu kabisa la hivi, namba bwanangu njoo. Siku kani niende zangu mtaani pale asubuhi na fagia fagia zangu hivi.
Ha? Eh.
Kia ananiambiaje mwanangu? Oh, siku yangu ndio uko sisi kwa manza nini sijui na nini.
Ndio.
Tuondoke msikitini kama sijui tena msikitini sasa.
Eh.
Habari zenu.
Fresh vipi?
Nakushinda. Mhm.
Sinajua sasa mwanangu, ndio pesa nikaingia ndani. Baba nilichomfanya nikamwaga mimaji huko.
Ndio. Sasa wenzako unaona sasa wale wenzako sasa wale unakata na funua, unakata na funua wale yani nini mimi ndio nakwambia kukubali wewe.
Sasa subiri, sasa kesho tu baadaye akinikumbusha tena na mbwaga.
Eh. Ndio hivyo yani unaona kama kile kifupi. Ah, kile na kimaindi kile sema mimi ndio hivyo. Unajua? Sema mwanangu si unajua sasa mwezi hapa kuna mwezi fulani hivi hapa kama mwezi wa Ramadhani hivi hapa kuna Eh.
Eh, mwezi wa Ramadhani. Eh, umefanyaje?
Vipi wewe? Eh.
Vipi kufanyaje?
Wewe ufungi?
Ah, nimfunge nani?
Eh.
Mimi sifungi. Nimfunge nifunge Ramadhani?
Eh.
Sura ya kufunga Ramadhani?
Ah.
Ah, nini? Mimi sifungi hapa mwendo wa kula. Anaacha mimi nisila asubuhi.
Mm.
Yaani nilisila asubuhi, nisila mchana, nilikula usiku saa 12. Ah, mimi siwezi kabisa hiyo.
Ah. Ah, wewe unaweza.
Siwezi.
Mimi nakukubali hapo. Mimi nakukubali hapo.
Eh.
Eh, yaani wewe kuswali tu na kufunga.
Eh.
Ah, wewe uwezekani.
Mm. Sasa Mungu sio miskini kwamba kitu kimoja sasa.
Eh.
Vipi kuja tunaenda twende?
Ah, sasa kule. Kule sasa sijui unafanyaje mpaka sasa hivi.
Hapa kwanza kufanyeje hapa? Hapa lazima tunaenda moja kwa moja.
Sheikh bwana.
Alaikum.
Kwema kabisa.
Ah, kheri.
Ah, alhamdulillah bwana. Vipi Sheikh?
Kwema.
Ah, kwema bwana.
Niambie.
Vipi?
Ah, sawa.
Vipi Sheikh, mbona siku hizi huonekani bwana?
Hamna, mimi nipo bwana.
Eh? Kila siku mimi napita hapa na kuuliza ulizia Sheikh wangu bwana, anaambia Sheikh hayupo, si vipi wa Sheikh vipi bwana?
Ah, hamna harakati, si unajua sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumtukuza Allah na Mungu anataka sisi muda wote tufanyaje?
Eh? Eh.
Tumtukuze.
Ndio.
Sasa hatuwezi kushinda shinda sana mitaani kwa sababu Mungu katika biashara ndani ya dini yake.
Mimi najua hilo, mimi najua.
Mwenyezi Mungu anasema la adullukum ala tijara tunjikum min adhabi.
Eh?
Kuna biashara ambayo Mwenyezi Mungu
Eh? Biashara. Kwa hiyo kuna hela huko.
si biashara ya pesa.
Ah, kumbe sasa Sheikh, sasa unaongea masuala gani sasa?
Kikubwa tukikaa katika utaratibu, tukikaa katika basi tutaelewa biashara gani ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an.
Eh? Utaratibu. Si mbona kunichanganya? Sio umesema masuala ya biashara. Mimi najua kujua mimi masuala ya biashara ni hela.
Chengine ndugu yangu nikwambie, wewe na yule rafiki yako
Nani? Yule mwanangu mimi?
Faridi,
Eh?
tutambue kwamba maisha ya dunia ni mafupi. Kwa kuwa kama ni maisha, sikiliza kwanza shehe wangu, maisha ya dunia ni nini?
Yaani mafupi.
Ni mafupi. Na kama ni mafupi, tunahitajika tumrudie Allah.
Allah.
Wewe angalia Mwenyezi Mungu jinsi gani alivyokufanya, lakini bado tu hujakumbuka.
Wapi? Kanifanya nini sasa? Ah, sasa wasoko mimi kanifanya nini bwana?
Vipi, yani hali yako ikoje katika mguu wako?
Sasa kawaida tu.
Si kawaida shehe. Yaani hapo ndo unajulishwa kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndiye mfanyaji.
Kwanza uje mambo yako mengi shakuona.
Yupo.
Unaenda umetoka umetoka nyumbani?
Mimi naenda msikitini shehe. Natoka nyumbani naelekea msikitini.
Ah, ndio maana huku umekuchanganya.
Hamna, hajanichanganya shehe.
Ndio maana kuna msikitini huko kidogo atuliza akili.
Hamna. Kikubwa tumrejee Mwenyezi Mungu.
Sikiliza sasa.
Naam.
Unajua maisha haya. Una 200 hapo.
200 shehe mimi ninayo.
200.
200 tu.
Mm.
Mimi ninayo shehe.
Sasa hapa sasa mimi hapa sasa mimi ndo maana nakukubali.
Basi fanya kidogo basi twende msikitini kidogo.
Ah, huko nini nitakuja tu.
Utakuja?
Eh, mdogo mdogo.
Basi fanya uje bwana, mimi natangulia bwana.
Ah, usijali hilo shehe, hilo usijali shehe wangu bwana, hilo mdogo mdogo tu shehe.
Ah, shukrani bwana. Haya bwana.
Wewe usijali wala nini bwana. Shehe na. Mimi shehe nakukubali.